Kenyatta ni rais, ilikuwa hapa wakati Moi ni rais, ilikuwa hapa wakati Kibaki ni rais, ilikuwa hapa wakati Kenyatta Junior ni rais, lakini imekumbukwa wakati wa William Samoei Ruto. Mbona tuogopa kusema ukweli? Ama nyinyi mshachochwa? Manake kuna watu wanachocha watu huko, wanachocha watu oh. Kama kuna watu wamekuwa hapa zamani, kumekuwa na manaibu wa rais, tumekuwa na mavice president, tumekuwa na mawaziri, tumekuwa na watu wakubwa ambao hao ni wapinzani wa William Ruto. Leo walikuja hapa jaribuni, walifanya kitu hapa jaribuni, walifanya kitu hapa Pwani. Leo iweje ati wao ndio wema sana? Vipi? Leo hii katika Kilifi hii tumetembea, mimi na gavana tumetoka kuangalia mradi wa kuweka kamba na samaki. Watu wetu, ndugu zetu, wanabadilisha maisha, wanakuwa matajiri. They are making every 3 months 4 million shillings under the government of William Samoei Ruto. Ama mwelewe hiyo? Hapa Kilifi hapa ukishuka hivi tunatengeza a fish landing site, bandari ya samaki na barafu na soko na value addition na maboti under the government of William Samoei Ruto. Vipi bana? Vipi mwasielewi? Barabara hii yajengwa hapa under the government of William Samoei Ruto. This region hii ya Pwani imebenefit pakubwa kwa serikali ya Ruto. Kuna watu wanapiga kelele, wewe could you imagine? Fikiria katika ndoto zako, Kilifi hapa Tezo kunajengwa nyumba kubwa nyingi za social housing ama low cost housing kwa sababu ya watu wa Kilifi. Then you tell us ati oh, huyo hafai, huyo sijui nini, mukwende muhame. Sisi kama jimbo la Pwani tutasimama kidete bega kwa bega na William Ruto 2027. Ikifika 2032 hata sisi twakitaka hicho kiti.